Ndugu zangu, pamoja na pole hizo, naomba nitoe pongezi kwa familia kwa kupata baba mwenye miaka mingi. Hizi ni baraka za Mwenyezi Mungu. Na hivyo kama mama na watoto na familia, nawapeni pongezi sana. Kuwa na baba miaka 100 hamustahili, ni mapenzi ya Mungu, ni baraka za Mungu. Hebu mshukuruni sana Mwenyezi Mungu. Na vile vile napeni pongezi kwa kumtunza mpaka tone la mwisho. Nimesikia maneno mengi mnasema hapa, lakini hayo pia tumeyashuhudia. Niliona jinsi ambavyo kulikuwa na changamoto za uzee. Uzee una mambo yake, sio? Unapokuwa mzee wakati mwingine pia nafika unakuwa kama mtoto, lakini tunaamini kwamba mzee alikuwa na nia njema, hakuwa na nia mbaya. Hivyo watu ambao tulikuwa tunamuona baba tukaishi naye, tulikuwa tunaona ni maisha ya kawaida ambayo ni hatua ameifikia uzee, tunapaswa kwenda naye kwa taratibu, lakini alikuwa anaheshimu sana mambo ya kimungu, anapenda familia yake, lakini anaheshimu ile agano la ndoa sana. Alikuwa anapenda sana ile agano la ndoa. Alikuwa anasisitiza mara zote swala la ndoa alifunga na mama na jinsi alivyopeana maagano waishi mpaka Mungu atakavyowatenganisha. Na kila mara ni msamaha. Hata kama mkisema alikuwa anakosea katika hali ya uzee, lakini alikuwa tayari kwamba nini bwana? Msamaha. Ameomba mke wake msamaha mara kwa mara kwa kusameheana. Na mimi nikawa nafurahi kwa sababu ndio kanuni msingi ya Ukristo wetu. Na hivyo wakati fulani maisha sio kwamba ni msalaba, unapaswa mpendane kweli katika maisha ya kawaida. Na basi kile ambacho mama alikuwa anakiishi katika kupokea msamaha ndicho ambacho nami ningetamani sana tunapoishi duniani tuendelee kuishi namna hiyo. Lakini panapotokea mahali mtu amefika umri fulani akaanza kuonyesha utofauti wa tabia na maisha tofauti baada ya kuwa mzee, msimchukie na kumtelekeza, ni kumpenda kwa sababu bado ni mwanadamu aliumbwa kwa sura na mfano wa nani? Mwenyezi Mungu. Na wale ambao mlipata adha kama familia, napenda niwapeni pole sana, lakini hayo yote ni maisha ya ushindi katika kumpenda baba. Na vile vile naomba nitoe pia shukrani za pekee sana. Baba huyu pia kama mlivyoeleza kwenye historia, kwa kweli historia ndio nayo pale parokiani hiyo ya kwamba alikuwa mwanasiasa sijui sana, lakini alikuwa mwenyekiti wa kijiji cha Msaranga kwa muda mrefu. Enzi hizo ndio tulitafuta ile eneo la kanisa hapa kwetu, ambapo Mheshimiwa Padre Makofia alipokuwa Kiraeni alikuwa anatafuta mahali pa kujenga kanisa huku upande wa Msaranga, lakini tulikuwa na ile eneo la kule chini Kirachi, akatamani kujenga kanisa pale Kirachi. Baadaye alipoeleza uongozi wa kijiji akiwepo baba huyu, basi Padre Makofia alimwomba mwenyekiti wa kijiji amtafutie eneo, sio padre atafute, hapana. Basi baba huyu akishirikiana na ile kamati nyingine ya ardhi na watu wengine wa uongozi enzi hizo, walitafuta ile eneo la parokia hapa, ndio akamchukua ule mtu alikuwa anaishi hapa, Baba Peter Morsi, akampeleka akambadilisha eneo la wapi? La Kirachi liko la kanisa. Ndio sasa serikali ya kijiji ikachukua ile eneo la hapa, wakamkabidhi Mheshimiwa Padre Makofia, akaanza ujenzi wa kanisa pale. Na hilo eneo la kanisa la hapa limekuwa na migogoro miaka nenda rudi kuhusu kwamba alikuwa sio sawa kulinganisha, lakini tumemrudia baba huyu mara zote anatupa maelekezo kila mara, na hata mara ya mwisho pia tumeenda naye pale jimboni miaka 2 imepita kwenda kueleza hilo eneo la hapa lilikuwaje. Alikuwa anatueleza vizuri bayana, manake alikuwa bado na akili tambuzi, anaongea bayana kwamba ile eneo sio kwamba ni pale nilitafuta, hapana, ni serikali ya kijiji ilichukua ikambalishia Mheshimiwa Baba Peter Morsi, ndio akatoa kanisa ikajengwa hapa. Kumbe ndugu zangu, kwa kweli tumependa sana baba huyu katika msimamo wake na msaada wake katika kutulia migogoro ya nini ya ardhi ya kanisa letu pamoja na mazingira tunaishi. Tumsifu Yesu Kristo. Kuwa na kanisa mahali fulani napenda ni kutafuta ni kuishi maisha ya giza. Unapokuwa na kanisa panakuwa na mwanga. Na hivyo ningeomba kabisa ndugu zangu, mnapokuwa na nafasi mbalimbali, teteni kanisa kweli kwa nia njema na msilitese kanisa au kulifanya kwamba kanisa haliwezi kusita maeneo fulani. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba sana tulisimamie na Mwenyezi Mungu atatupa haki, kwa sababu kanisa ni nyumba ya sala na mahali pa Mungu ambapo Mungu anaabudiwa na watu wake. Kwa naomba sana hilo tulizingatie vizuri. Na mwisho naomba pia nishukuru kwa imani ya huyu baba. Baba yetu mnamsema miaka yote hii, nilimwona alipokuwa anakuja kanisani mpaka uzee wake, mpaka tu la mwisho. Yaani akibahatika kuamka tu akiwa na nguvu yote, pamoja na amekufa macho hapa mwishoni hapa kanisani, mara moja atakuja. Anahitaji maungamo, anahitaji Ekaristi, na anaongea maneno mazuri kabisa yanayohusu Roho Mtakatifu na maisha ya imani. Kweli alitujenga sana na tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu ambariki, na hivyo wanafamilia muimarike kweli. Kila ambacho baba ametuhubiria kuhusu kusimama kwenye imani, Pendeni imani yenu kweli, ionyesheni kwa matendo. Baba ameonyesha imani kwa matendo mpaka mwisho. Na hata juzi walituma mtoto alipokuwa amefunga kuongea, nije nimhudumie, lakini nilikuwa na majukumu mengi sana. Nikamwambia ningekuja Jumamosi asubuhi. Wakati niko pale saa 9 najipanga kuja huku, wakaniambia Mungu ameshamchukua. Lakini kwa kweli alisimamia imani, alikuwa anapenda sana Kristo. Mimi naomba ndugu zangu mjitahidi katika hilo na familia, na muwe nasoma ukweli katika imani, ili Mwenyezi Mungu siku moja akatukutanisha na baba yetu kule mbinguni. Roho ya marehemu Joseph Kitau Mkenda ipate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Pumziko la milele mpe Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni sana wapendwa, na nawatakieni baraka njema na familia, muimarike katika imani, tukijua kwamba siku moja bado tutakutana na baba yetu kule mbinguni.